Dodoma tunaendelea na operesheni za uhalifu ikiwemo uhalifu wa dawa za kulevya.
Daniel Mkate, EATV Dodoma.
Asante Daniel Mkate kwa taarifa hiyo. Sasa katika hali isiyo ya kawaida, kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Daudi, mkazi wa Sumbawanga mkoani Rukwa, amezua taharuki baada ya kusemeshwa na koti linalodhaniwa kuwa ni la wizi. Taarifa zaidi na Amos Wilson kutoka mkoani Rukwa.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hapa nilipo ni katika stendi kuu ya mabasi iliyopo Katumba Azimio katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo tukio la ajabu limetokea mara baada ya mzee mmoja kusahau begi lake na kijana Daudi kuondoka na koti ambalo lilikuwa ndani ya hilo begi. Lakini ajabu ni kwamba koti hilo lilianza kumsemesha kijana Daudi likihitaji kurejeshwa kwa mzee mwenyewe ambaye ni mmiliki wa koti hilo. EATV baada ya kupata taarifa hizo tumefika hapa kuzungumza na baadhi ya mashuhuda, lakini pia kuzungumza na vijana ambao wanashirikiana na Daudi kufanya kazi katika stendi hii.
Alipokuwa ameshabeba hilo koti akawa ameenda nalo huko. Alipokuwa ameenda nalo huko, siku tu amelivaa. Alipolivaa tu ndio akaanza na hilo koti. Koti ndio nilikuwa ninamwambia nipeleke Isesa huko. Hakufanikiwa kupeleka koti Isesa, alienda kulitupa na mbogo, hakufika nalo. Unaona? Kwa hiyo hicho kibegi nilikuwa nishakitunza hapa. Kama vile nimetunza hiki hapa. Hiki nacho kilisaulika na abiria, hiki unachokiona hiki hapa. Nikakiweka hapa.
Kikoti kamwambia nataka nitunulie kifungashio kizuri. Sitaki kifungashio kibaya wala kichafu. Mbona mimi sina hela? Akasema nunua hata cha 500. Akanunua kamfuko 500, akawa alipakia koti. Koti kamwambia mimi sitaki kupanda bodaboda na wewe maana wewe ni mchafu. Akasema mimi sina hata 100 hapa. Afu na bodaboda akamkataa kumbeba, akawa anaogopa.
Lakini pia nikiwa hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa stendi hii ambayo ni stendi kuu ya mabasi. Amezungumzia swala zima ambalo limetokea na kushuhudia kwamba ni kweli tukio hilo limetokea na kuwataka vijana kujiepusha na masuala ya wizi, badala yake wafanya kazi halali ili kujipatia kipato.
Hiyo koti ilianza kumsemesha. Kumsemesha kwenyewe si kana kwamba alikuwa anatoa sauti, hapana. Yaani sasa na mtu yule ambaye ana maruhani, aidha pengine anaongea na mizimu. Kwa hiyo akawa anafuata sheria anayopewa na ile koti. Na hata alipokuwa anakuja huku stendi, alilivua ile koti akaitupa chini. Yeye anavyodai na kwamba alikuwa anaongea nalo, sababu bwana nitupa chini, na mimi sitaki unitupe chini, kikubwa zaidi naomba uniweke kwenye nani, kwenye mfuko wote ulio safi. Kusudi gani? Nikupe maelekezo wa kunipeleka.
Lakini mimi naona serikali ichukue hatua kwamba ili wizi upungue, watuwekee ulinzi wa hali ya juu na stendi ziwe zina ulinzi, hata kamera ikiwezekana, kwa sababu wakiweka kamera kwenye stendi wizi utapungua, kwa sababu mwizi hawezi akaingia stendi amevaa juba au amevaa nini, ataingia kama alivyo.
Jamani, tusijihusishe na maswala ya kuiba mizigo ya watu wala mabegi ya watu wala pesa ya watu, kwa sababu huwezi jua huyo mali hiyo au pesa hiyo umeipata katika njia gani. Wengine wanaenda misibani, wamechangiwa pesa hiyo.
Mimi ni Amos Wilson wa EATV.
Haya, karibu Sumbawanga, karibu Rukwa. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia EATV saa moja. Tulikuuliza swali mapema kabisa kwenye mitandao yetu ya kijamii.